Nafikiri ndugu yake. Mpaka watu wanampa hela, pole mama, pole. Kumbe hawana hata undugu. Kinachofanya aliye mpaka zimie. Baba aliyekufa alikuwa mstaarabu. Alafu anamwambia Mungu, umechukua mstaarabu huyu, umeniacha Boko Haramu nyumbani. Bora ungechukua yule wa nyumbani. Yaani mama nalia kwamba kwa nini mstaarabu kafa alafu amebaki hivi hivi. Umewahi siku moja kujiuliza hivi kwenye moyo wa mke wako anakuwazaje? Wanaume punga mikono. Umewahi kufikiria siku moja mke wako anakuwazaje? Wakati mwingine unamkuta amekaa upenuni, kashika tama, machozi yanamtoka, unamuuliza unalia nini? Anasema nimemkumbuka bibi. Unajiuliza bibi alikufa miaka 20 iliyopita, ndo wakukumbukwa? Kumba na kulia wewe ndio anafanya aliye machozi. Yaani anafika mahali anasema yeye Mungu, yani hivi na maana hukumfahamu kweli? Mpaka wakati ananitongoza ulikuwa unamwangalia tu. Hivi kweli ulikosa kunipa wanaume wengine mpaka umenipa mateso haya? Namsikia mama mmoja huko anasema, mchungaji, wangekuwa wanarudisha ningemrudisha. Lakini unamrudishaje mama? Yeye ndo alikuchukua. Komaa naye. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Ndio maana wale wanaosema oh, mimi bora niachane naye, alafu ukiachana naye umwachie nani huo mzigo? Huyo ni wa kwako, komaa naye. Komaa naye, unataka kumwachie nani? Wewe ndio umeishi naye, unamfahamu. Tena wakati mchungaji anasema sema katika shida na raha, si wewe ulikuwa unatamka kwenye kipaza sauti katika shida na raha, na atakupenda. Ulizitamka bila kuzijua. Sasa ndio hizo sasa. Kwa hiyo ni wa kwako, komaa naye, usiondoke. Amen. Niliwaambia kwenye ibada, umekata tiketi ya basi, panda mpaka Ubungo. Kama halina TV, halina viti, halina mikanda, nenda nalo, tiketi ya kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna habari fulani mwaka juzi, mwaka jana nafikiri. Kuna watu walipanda basi moja wakakuta lina kunguni. Mliona kwenye mitandao eh? Ilikuwa na kunguni, sijui Tabora huko, sijui wapi, sijataja mkoa wa mtu hapo. Lakini wakakuta lina kunguni, wakataka washuke waliache. Sasa wakasema tiketi nimeshakata. Na mwenye basi na yeye akasema tutajuaje hawa kunguni ni wa kwenye basi kama hamkutoka nao? Maana hakuna ushahidi, hawa kunguni hawana nembo ya basi. Labda mmetoka nao. Kwa kila mmoja akawa anamsingizia mwenzake. Yaani mwenye basi anasema mmeniletea kunguni kwenye basi langu. Na wale wenye basi bwana abiria wanasema tumepanda basi lina kunguni. Kwa hiyo kunguni wakakosa mwenye nao. Abiria wanawakataa, mwenye basi anawakataa. Kama vile kwenye familia yenu kila mmoja anamuona mwenzake. Ndio maana nilisema juzi, baba anamuita mke jini, mama anamuita mke mume wake shetani. Kwa hiyo mle ndani kuna shetani na jini. Sasa mwenye kuleta matatizo hajulikani. Kila mmoja anamuona mwenzake ndio shetani. Ndio maana hata hapo anapofundisha kila mmoja anasema hapo mchungaji umewaambia, hapo kwa kweli umewaambia, sio umetuambia. Yaani kila mmoja anaona yuko salama, ila injili hii inamhusu mwenzake. Lakini kiukweli kama kwenye mahubiri ya Mgogo unasema hujaguswa, wewe ni mfu. Wewe utakuwa maiti. Wewe utakuwa msukule. Kama mahubiri haya, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kubalance na balance story. Kila mmoja anaondoka na kipande chake. Kila mmoja anamshughulikia kivyake. Ndio maana mimi sinaga marafiki. Kwa sababu gani? Hakuna nao wapendelea. Kila mmoja nyundo mawe vinaanguka. Sipendelei. Toka nimeanza na kanyaga wa baba, na kanyaga wa mama, na kanyaga vijana, na kanyaga watoto. Lakini watoto kesho. Watoto mko hapa? Kesho.
Hii ni mgao, huu ni mwenge hauruki kijiji. Ni kila mmoja lazima pitiwe, kila mmoja lazima nyoshwe, kwa sababu tuko tutoto twingine nato, yani mpaka mama anasema ningejua nazaa haka ningetumia nyota ya kijani. Yani katoto kakorofi, katoto hakaeleweki, katoto usisahau ka 200 kameenda, usisahau sijui nini kameenda, pochi yako umeweka na kameenda. Ndio maana kuna nyumba zingine funguo ziko mikononi, anaingia chumbani kocho, akichukua vya kuchukua kocho, anaingia chumbani kocho. Unajiuliza baba, unasafiri? Ah, nipo hapa hapa. Sasa mbona unafunga sasa? Maana mezaa tutoto panya buku, hatujatulia. Tunafanya misako kwenye suruali za wazazi wao, tunafanya misako kwenye pochi za mama zao. Tuko tutoto majanga. Mpaka unafika mahali unasema hivi aka katoto ka kwangu kweli? Unakuta pua umelandisha, sura umelandisha, kutembea unasema hey, kopi ya kwangu, lakini umo kichwani sasa. Kuna tutoto shida. Ndio maana wakati mwingine watu wanafika mahali wanasema mke wangu tukapime DNA. Kwa nini? Ah, basi tu. Kumbe tabia ya katoto kake inamtisha. Amejaribu kuangalia kwenye ukoo wao, anakuta hakuna mwenye katabia yake. Lakini ni wa kwako. Hatukienda kutafuta vipimo, ni wa kwako. Na mimi nashukuru mnapowaleta hapa ili na wenyewe wanyoshwe. Amen. Ndio maana niko nawaambia watu mahali fulani, mimi nashangaaga kwa mama, sijui mna akili za namna gani na wababa. Eti yule anayekaa na watoto wao hawataki aje kwenye semina. Yule mfanyakazi wa ndani ndio wa muhimu kupata semina, kwa sababu yeye ndio mlezi. Watoto wote mlishawaachia wao. Dada wa kazi ndio analea watoto, alafu hutaki aje kwenye semina. Maana yake aendelee kuwa mpagani, akupaganishe na watoto wake. Yeye ndo ulitakiwa wewe ubaki nyumbani wakati wa semina, yeye umlete hapa ni munyoshe. Maana tufanya kazi tu wengine mlituchukua ni mitambo. Kwingine huko kijijini ulikokatoa ukajui, kumbe kamelelewa na bibi mchawi, yani shangazi mchawi, ukakabeba na kenyewe kachawi. Mmefika humo ndani tangu mkaajiri hamulali. Mara wakati mwingine mnachelewa kwenda kazini, kumbe akiona amechoka anawapiga pawa. Mnalala, mnaamka saa 2, yeye anaamka saa 1. Anajipunguzia matatizo ya kuamka alfajiri. Ndio maana niliwaambia kuna clip inatembea mtandaoni, shida mnapuuza. Niliwaambia ukichukua mfanyakazi kabla hajaanza kazi, mlete kwenye maombi. Afanyiwe check up ya kiroho. Afanyiwe check up kwamba hata nakotaka kaanze kazi ni mtambo au ni kifaa cha kazi. Wakafanyie maombi. Mnakaa na vitoto huko ndani vishirikina, alafu bahati mbaya kumulipa kwenyewe humulipi. Maana tuko tu mama tena, hata nasikia hapa Arusha tutapeli. Yaani kuna tumama tutapeli hapa Arusha, hapa sijataja jina la mtu, lakini kuna tumama tutapeli baba yangu. Hebu angalia huyo mama uliyekaa naye, muulize kaswali kadogo, unamfanya kazi nyumbani? Umemlipa mwezi uliopita? Umemlipa na ule mwingine? Yaani ana miezi 4 hajamlipa mfanyakazi wa ndani. Alafu anakuja hapo kwenye mkutano, mchungaji niombee. Kwa nani? Kwa baba, abariki kazi zangu. Mbona kazi za wenzako hujali? Yaani wewe mfanyakazi wa ndani anaamka saa 11 alfajiri, akuchemshie maji, apike chai na nini, wakati wa kulala usiku yeye saa 7, yaani mpaka wote mulale, yeye ndo afanye. Alafu unafika wakati wa mshahara unasema huyu ni kama mwanangu. Mwanao alikuja kuomba undugu hapa. Ana ndugu wengi, wengi hawezi kukumbuka hata majina. Kilichomleta hapo ni hela. Mulipe, ikifika mwisho wa mwezi mulipe. Naongea na wewe kama mama katapeli, unaonekana mstaarabu lakini mwizi. Unamwibia mtoto wa watu, hawezi kukupeleka polisi, hawezi kukupeleka kokote, hana kutunzia. Kwa Unataka kuniambia yeye hana akili ya kutunza hela, wewe ndio unazo. Amen. Unajua hela zina majaribu yake, nimtunzie. Kwa hiyo huiamini akili yake kutunza hela, umeiamini akili yake kutunza watoto wako. Yaani kwenye kutunza watoto ana akili, kwenye kutunza hela hana akili. Hivi wewe ndio una akili kweli? Hapana, tukwambie tu kweli, wewe ni mwizi. Ni mwizi tapeli. Na nashangaa wakati mwingine ukiona wamekamata mwizi mitaani, na wanasema chomwe mafuta, yalitakiwa yaanze kwako. Wewe ndio uchomwe mwizi mkubwa. Na hata uogopi. Tunakuja kukula meza ya Bwana na wewe unakinga mdomo, huna hata aibu. Alafu unasema namuwekea, sawa. Anakuambia wiki ijayo nataka nikasalimie nyumbani. Ha, mbona umenishitua? Umenishitua? Ha, nataka hela zangu. Ha, sasa ulifikiri hela zipo tu. Ungeniandaa. Ha, benki ya wapi unajaza karatasi na kuchukua hela? Wanakuambia umetushitua, umetushitua. Nyie si mlikubali kutunza hela? Na wewe ulikubali, unasema tukuandae. Ungeniandaa mwezi kutoka sebuleni kwenda chumbani panahitaji safari ya mwezi. Wewe kama sio mwizi ni nani? Halafu mnaniambia mchungaji badilisha masomo. Nabadilishaje matapeli hawa tunaishi nao? Nabadilishaje wanaimba na kwaya? Nabadilishaje wengine wazee wa kanisa? Nabadilishaje wengine watumishi kanisani? Halafu wanatapeli vitoto vya watu. Na wengine ndio kwa kejeli, anamchukulia mugauni. Anasema dada uvaage gauni hili. We umbo lake na la kwake yanafanana kweli? Mwisho kabinti kanavaa utafikiri ni ile minani ya kufukuzia ndege kwenye anakaa pale kama ni mdoli fulani hivi. Alafu na we bahati mbaya we mama sikufahamu. Wacha niendelee kurusha mawe gizani. Uzuri nimekulenga na manati na kuachilia moja pa. We kama unamuonea huruma mpe hela aende kwenye mitumba. Aende kwenye maduka akachukue saizi zake. Unamwachia mkoti. Mwisho koti la kawaida inaonekana kama mikoti ya mvua ya matrafiki. Kwa nini unawachezea watoto wa watu? Mulipe hela. Wengine ndio wanaanza kutafuta kisingizio. Hii chupa inapozesha haraka. Ulidondosha. Ulidondosha. Na kata mwezi huu. Wewe mshahara wa 40,000 ukakata kwa kichupa chako cha 4,500. Alafu unapiga magoti chumbani. Baba, nikumbuke mtoto wako. Chumba cha pili anasema ashindwe na legee, tapeli mkubwa. Maombi yako yanazuiliwa humo humo, hayaendi kokote. Amen. Baba mmoja aliniambia, unajua Mgogo unacho news ni kitu kimoja. Unachokonyoa tu vitu tudogo tudogo. Ambacho nikasema huo ndio wito wangu. Makubwa nimemwachia Mwakasege. Nimewachia wahubiri wengine akina Mustafa huko, nimewachia sio akina nani huko, nimewachia ndio wahubiri makubwa makubwa. Mimi tudogo tudogo. Mwakasege akifundisha lango, mimi natafuta kamuchanga kana kuzuia lango. Amen. Hallelujah. Yeah. Yaani yeye kaka yangu ashughulike na makubwa, mimi tudogo. Ukitaka makubwa, viwanja vya reli nenda kule. Ukija hapa madogo madogo. Kwa sababu vitu vidogo kama hivi hawezi kusema mtu mkubwa kama Mwakasege, aniachie mimi. Mimi ndo nidili navyo. Amen. Yeye makubwa, mzaliwa wa kwanza, ndoto, sijui nini, afundishwa hayo mambo ya ndani yale deep kabisa yale. Mimi nashughulika na watu na matapeli wa staarabu wanaotapeli watu huku wanacheka, wanatapeli watu. Mwangalie jirani yako, unaionaje body language ya sura yake? Si unamwona kama mdaiwa sugu huyo? Yaani Kuna watu ni wadaiwa sugu. Kijana wa watu hajalipwa mpaka leo, dada wa watu hajalipwa mpaka leo. Nyumbani kwao wanampigia, wewe mtoto utukumbuki. Yaani bosi, sijui ngoja niongee naye lakini hasomeki. Kwa nini umefuta maandishi? Sahau yote niliyosema hapa, kamlipe mtoto wa watu. Kamlipe.
Walipe hao.
Vinginevyo usitusumbue. Hey, mchungaji, mimi naona nguvu za giza, mimi mambo yangu hayaendi, yamekwama. Umekwamisha mwenyewe, umeweka kigogo. Kigogo ni ule mfanyakazi wa ndani, hujamlipa. Halafu wengine mna wafanyakazi wanauza mpaka maduka. Katoto kwa watu kanawahi kufungua duka, kama mwisho kutoka, kana koma, wewe unakusanya hela tu, unakusanya hela tu. Humpandishi mshahara wala humfikiri. Ameuza miaka yote, ni mamilioni tu yanaongezeka kwenye akaunti yako. Mamilioni yanaongezeka tu kwenye mtaji. Yeye, mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa shangazi nakaa naye. Umri wako unaenda, miaka yote aliyokaa kwako amezalisha. Huwazi atakumpa mtaji tapeli wewe. Halafu unataka kumfukuza arudi nyumbani mikono mitupu. Kisa tu kasahau change kwa mtu mmoja. Umechukua change? Ho ho. Hey. Ndio unaacha hela urudi kijijini. Wewe amekuuzia mpaka mamilioni yote hayo. Kasahau tu kidogo, unataka kumfukuza. Haya, mkatie mtaji, hutaki. Halafu leo unasema laana, mniombee. Unaenda kwa mitume na manabii, katoe waote vitambi. Laana iko juu yako. Umetapeli watoto wa watu. Wamekuuzia maduka, huna shukurani. Wamefanya kazi, huna shukurani. Huyo binti anayeuza dukani kwako unamlipa shilingi ngapi? Unaenda kuchukua wafanyakazi kijijini kiaina. Shangazi, una kazi? Hapana. Twende mjini, nitakusomesha, nitakana nini? Unafika mjini unampeleka dukani. Anauza halipwi. Kama unataka kuuzia duka, patana naye, ajue anafanya, kuna kitu anapata. Sio si anakula. Kwani kwao alikuwa analala na njaa? Wewe huli. Vitoto vyako vinasoma international, yeye na masufuria tu. Hey, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani? Kumbe ulitafuta mfanyakazi wa bure, ukatafuta ndugu wa bure ili akae hapo nyumbani, yeye msosi wake na kitanda ndio malipo. Wewe usikalishe watu kama huna mpango nao. Warudishe kijijini wakalime. Warudishe kijijini wakajipange na maisha. Si unafuga watumwa leo, Waarabu walishaondoka, umebaki Mwarabu mweusi. Ambaye unachukua watu unaweka madukani, wanafanya kazi kama misukule, yani huna mpango nao, wala ushughuliki nao, wala huwawazii mema. Kama unataka muendelee kufanya biashara, kamfungulia akaunti. Kila mwezi unamuingizia za kwake na za kwako, za kwake na za kwako. Sio akiondoka kwako aje aseme asante mjomba, asante shangazi, asante nani, ulinisaidia. Hatukinuna kidali po kalale nacho. Unafikiri ukinuna ndio utanifanyaje sasa? Nimesha kuambia, mwambie jirani yako hii inakutosha, simama. Mwambie kalale nayo. Yeah. Hii nondo iko sawa.